Au yeye alipata ajali, lakini wakati huo simu ilikuwa bado iko kwenye mzunguko. Ni moja ya maeneo ambayo
Ukiniambia simu ilisoma, wao ni watu wa TCRA. Hao ndugu unaodai simu ilisoma Chang'ombe ni watu wa TCRA? Ni watu wa polisi wa Cyber Crime Unit? Kwa sababu watu wa Cyber Crime Unit ni sisi na TCRA tunashirikiana nao, na sisi ndio tunasema ajali ilifanyika pale Ubungo External Makuburi. Sisi ndio tunasema hivyo, na sisi ndio tunashirikiana na vyombo hivyo ambavyo vinaweza vikajua location ya mtu. Sasa hao waliokuambia ni watu wa cyber crime wa kwetu au ni watu wa TCRA? Swala ambalo siamini, na ndio swala hili ambalo nimekuwa nalifafanua hapa. Kundi la watu lenye tabia ya uzushi wenye malengo ya kujenga taharuki. Tukio limetokea mchana kweupe, Wasamaria wema wamejitolea, wenye ubinadamu, wenye utu, licha ya kwamba ilikuwa ni ajali mbaya ambayo kama ukiona ule mwili unaweza ukajua kwa nini hata ndugu walikuwa wakipita kwenye hospitali wasiweze kumtambua ndio yule, mpaka watu walipokuwa na utulivu wakatambua. Kwa hiyo tunarudi kwenye mlengo ule ule wa kutengeneza tukio la kufikirika kabla ya kusikiliza vyombo vyenye mamlaka ya kisheria ya kufanya shughuli hizi kitaalamu na kiuchunguzi na kutoa taarifa. Kwa hiyo unalazimisha tukio lisiwe Ubungo External Mabibo, na unalazimisha tukio mwili ule usipelekwe kwenye makuburi, zahanati ya makuburi ile kituo cha afya, na unalazimisha tukio sasa maiti isipelekwe mochwari ya Mwananyamala, kwamba lihamie huko ambako watu sio wataalamu wanaojisemea kama ambavyo wamekuwa wakisema mara kadhaa kwamba tukio hili ni la Temeke. Sasa Jaji Biron, miongoni mwa majaji wa kwanza kabla na baada ya uhuru, aliwahi kusema yafuatayo: suspicious, yani mtu amejengeka kwenda kwenye hisia, kila jambo hisia. Na koti alisema suspicious however strong it is cannot take part of the truth. Kwa hizo hisia zinazolazimishwa hata zikiwa kubwa na kuonekana zina nguvu kiasi gani, haziwezi kubadilisha ukweli wa jambo fulani. Kwa hiyo hakuna ubishi, huyo bwana ULOMI amekufa. Hakuna ubishi, amekufa kwa ajali. Hakuna ubishi, Wasamaria wema binadamu wamemsaidia kumkimbiza kujaribu kuokoa maisha yake mpaka kituo cha afya cha Makuburi. Hakuna ubishi, kituo cha afya cha Makuburi hakina chumba cha kuhifadhi maiti. Kwa hiyo ni lazima baadaye watu wanaohusika na taaluma hiyo kumpeleka Mwananyamala. Na hakuna ubishi, aliyekufa ndio yule. Hakuna ubishi, baada ya mtu kufa kwenye ajali mbaya huwezi kumkuta katika sura ile ile unayoitaka wewe. Sasa haya mengine tunarudi kwa Jaji Biron. Sasa ukilazimisha hisia, fikra, mitizamo, hata zikiwa kubwa kwa kiwango gani, kama baadhi ya makundi ambavyo yamekuwa yakifanya, hayawezi kubadilisha ukweli wa jambo. Suspicious, however strong it is, like the way some of the people are doing, cannot take part of the truth.
Okay. Kamanda, ningeomba kuongeza hapo kama ambavyo umetoa ufafanuzi, lakini kwenye eneo lingine ambalo pia umma ufahamu, katika ile ajali ambayo anasema yule amefariki kwa ajali, haionyeshi kwamba ile ajali yeye ile bodaboda aligongana na, yani ile ajali ilitokea katika mazingira gani? Je, kama aligongana na gari au gari ya aina gani? Yani haielezi. Lakini pia
Simama hapo hapo. Simama hapo hapo. Simama hapo hapo.
Yaani wewe ulishatengeneza tukio lako kichwani kabla ya tukio hili ambalo tunalielezea. Sasa mimi kupambana na fikra zako inabidi nifanye kazi kubwa ya ziada. Kwa sababu tayari una fikra zako, tukio umeshalitengeneza, na ningeweza kusema ulitamani wewe afe kwa jinsi unavyotaka ili habari hiyo ndio iwe hivyo. Sasa mimi ndio kamanda wa polisi wa kanda hii, ndio nashirikiana na vyombo, sisi ndio tunaenda kwenye matukio baada ya taarifa, sisi ndio tunafuatilia, sisi ndio tumekusomea uchunguzi, tunakueleza tukio liko namna hiyo. Sasa kulikubali wakati umeshakataa hata kabla ya taarifa yangu, na inawezekana umeshakataa hata kabla hajapata ajali hiyo, mimi siwezi kupambana na wewe. Narudi kwa Jaji Biron. Narudi kwa Jaji Biron as he then was.
Kamanda, la mwisho. Ningependa pia kujua kufuatilia kidogo tu uchunguzi wa vurugu zilizotokea Uwanja wa Taifa mpaka sasa hivi umefikia, na taarifa yako ilitoka mapema sana baada ya zile vurugu kutoka, lakini kesho yake tukaamka na taarifa nyingine ya wizara. So hapo ningependa tu kujua uchunguzi umefikia mpaka
Kama ulifuatilia ile taarifa yangu, nilikuambia jeshi la polisi kwa asili wakati wa utekelezaji wa majukumu yake inafanya kazi na mamlaka zingine za kisheria. Kwa hiyo pale tuna wizara, pale tuna chama kinachoongoza soka, pale tuna polisi. Kwa hiyo tunazifanya kazi kwa pamoja, na ukumbuke pia kuna timu ambayo ni ya nje ilihusika. Kwa hiyo tunahusisha pia balozi ambazo zinawasilisha nchi ile. Kwa hiyo ni swala ambalo alihitaji hiyo hesabu rahisi ya moja jumlisha moja unapata mbili. Ukitaka kutoa na kupata taarifa yenye haki ya kiuchunguzi. Ndio maana nimekuonyesha mkusanyiko wa taasisi ambazo zinafanya kazi kwa pamoja, na baadaye hatua za kisheria au za kinidhamu kwenye taasisi au za kinidhamu kwenye timu au kwenye mamlaka husika zitafikiwa, na zikifikiwa, nina hakika taarifa nzuri ambayo haitakupa nafasi ya kuuliza maswali itatoka, ikiwa na maana ina cover maeneo yote muhimu ambayo yanakurejesha kwenye hiki nilichokuambia kwamba si taarifa ya moja jumlisha moja nikupe mbili halafu nikuache na maswali mengi. Karibu.
Naam, kamanda, hongera kwa kazi mnafanya kazi nzuri. Kuna malalamiko yanatolewa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu kwamba anafuatiliwa na watu wasiojulikana. Sasa katika kufahamu, labda jeshi lina taarifa zozote kuhusiana na hili na kwa kiasi gani wanafuatiliwa?
Suspicious, however strong it is, cannot take part of the truth. Kama hivi wewe ukitoka hapa ukasema nahisi kuna watu wananifuatilia kuniibia kamera yangu, alafu kafika nyumbani hujaibiwa kamera, na kesho usiibiwe, na kesho kutwa usiibiwe. Sasa mimi siwezi kupambana na article ambayo iko kwenye constitution ambayo ni freedom of opinion, freedom of expression. Mimi nakuona una exercise constitutional right yako. Ni haki ya kikatiba mtu kuwa na maoni, ni haki ya kikatiba mtu kusema, unasema, ni haki ya kikatiba. Kwa hiyo mimi siwezi kupambana na hisia hizo. Siwezi kupambana na hisia, ila sisi tutaendelea kufanya jukumu letu la jumla la kikatiba kuhakikisha watu wote wanakuwa salama, ambao ni kazi yetu ya msingi, kuhakikisha sio watu tu kuwa salama na maisha yao, lakini vitu vyao vya halali, mali za halali zinakuwa salama, na ikitokea kuna ushahidi dhidi ya hisia za kutenda kosa fulani, jukumu letu sisi ni kuzuia. Kwa hiyo taarifa yoyote sisi iko subject to inquiry, Subject to investigation, lakini hatuwezi tukaibeba na kuimeza kama ilivyo, ila jukumu letu la msingi, kila jambo ni kulifanyia uchunguzi, lakini jukumu letu la msingi, watu wote wako sawa mbele ya sheria. Kwa hiyo jukumu letu sio kumlinda mtu mmoja tu, jukumu letu ni kuwalinda watu wote. Kama hivi ninyi mnavyokuja mkitembea barabarani kuwe salama, nyumbani kuwe salama, na maeneo mengine ya kutendea kazi ya kwenu na wengine bila kujali madaraja wawe salama. Mwisho.
Asante kamanda. Kwa majina naitwa Paul Godfrey kutoka TBC. Kamanda, mimi swali langu nalielekeza kwenye taarifa yenu iliyotoa leo ya sentimita 7. Katika taarifa yenu ya mwisho ilieleza mwishoni pale ilieleza kwamba mke wake alikuwa anadaiwa kwamba kuna ana ufahamu tukio hilo la kifo cha Kamanda Bob Labda kwa kukamilika kwa taarifa hiyo ambayo imetolewa leo, kuna eneo lolote ambalo wamehusika kuweza kuripoti na kusaidia kupatikana kwa harusi huyo?
Linapotokea jambo tunahoji watu mbalimbali wakiwemo watu wa karibu, na ni jukumu letu sisi kuzisoma hisia za jambo kwenye uso wa mtu. Ni jukumu la polisi ambao ni wataalamu wa kiuchunguzi wanapokuwa wanaongea na mtu kuzisoma hisia za jambo usoni kwa mtu. Kwa sisi tulivyoongea na mke wake tuliweza kusoma hisia fulani pamoja na watu wengine na kujikita zaidi kutoka kwenye mtizamo ambao ulikuwa unaendeshwa na kikundi fulani ambacho kilikuwa na malengo ya kujenga taharuki na kututoa kwenye mtizamo wa kuchunguza na kujua ni kitu gani ambacho kimetokea. Kwa hiyo tuliongea na watu mbalimbali na baadaye tumeweza kufanikiwa kwa mtu huyu kupatikana na kupata ushahidi kwa nini alikuwa haonekani.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia. Si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa. Na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.